Bracket, namna ambavyo dhambi ya siri isiyotubiwa, na tukapata utangulizi mzuri pale, na mwishoni tukaona namna ambavyo dhambi ndio chanzo cha matatizo yote ambayo wanadamu tulikuwa tumeyapitia au tunayapitia, na namna ambavyo Yesu alikuja kushughulika na hiyo kitu. Wakati anaendelea kufundisha aligusa kipengele fulani ambacho kilibaki kikinitafakarisha sana, hasa kwenye ile Yeremia 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tunaweza tukaisoma pale kidogo tuisikie. Yeremia 17:9 mpaka 10 inayosema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mstari wa 10, maana mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Ili neno la mstari wa 9 aliposema moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote na una ugonjwa wa kufisha, hapa ndipo nilipostaki kutafakari. Kwa kumbe sawa, dhambi ndio tatizo lenyewe tulilonalo, lakini shida ipo kwenye moyo, kwa sababu tunaambiwa moyo huo ni mdanganyifu kuliko vyote, na tatizo kubwa ulionao una ugonjwa wa kufisha. Neno kufisha ni kama kuua. Kwa hiyo moyo una tatizo au una ugonjwa ambao unaweza kusababisha mauti. Hapa ndipo nilipostaki kidogo kutafakari. Wakati naendelea kufundisha, nikawa najaribu kurudi tena hapa kuangalia kuna uhusiano gani kati ya dhambi na hichi kitu ambacho kimesemwa hapa. Na ikotosha alipita tena sehemu nyingine ambapo nilipapenda zaidi, aliporudi kwenye ile Mithali 28 na mstari wa 13. Hapa pia pakawa na kitu kingine ambacho kilifungua zaidi picha yangu wakati naendelea kutazama ile eneo. Mithali 28:13 anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kilichonifanya nikatazama zaidi kwa umakini lile neno kuziacha. Sawa, kuziungama ni sawa, kuziungama ni sawa, lakini ile neno kuziacha ndio kilichokuwa na kitafakari zaidi. Kuziacha. Nikawa tafakari neno kuziacha maana yake nini? Kwa nini tusishie tu kwenye kuungama, tuunganishe na kuziacha? Na anaposema kuziacha, nikatafakari kwa ufahamu mdogo sana, kuziacha maana yake ni kama nilikuwa nimezishikilia, sasa natakiwa niziachie. Nikajaribu kwenda kwenye tafsiri zingine kutafuta kuelewa ile neno kuziacha maana yake nini. Nikakuta kuziacha kwenye tafsiri zingine wanasema ni kama mtu ambaye alikuwa anaelekea hivi, alafu afike mahali agundue kwamba huko nakwenda hapana usalama, ageuke kabisa, arudi aelekee njia nyingine. Nilikuwa naenda hivi, lakini nimeona huko nakwenda sio salama, sasa ninageuka ninaelekea hivi. Hiyo ndio neno kuziacha. Kwa kuziungama peke yake haitoshi, akasema na uziache. Na kuziacha maana yake ni kugeuka kutoka kwenye ile njia ulikuwa unaiendea na kwenda kwenye njia ambayo yeye aliyekushuhudia kwamba umekosea unamfuata. Sasa haya maeneo mawili ambayo mtumishi aliyahubiri yalinigusa sana, ingawa mwishoni alikuja akatupa njia nzuri sana namna ya kushughulika na hilo eneo, zile njia tano ambazo tulizitazama wiki iliyopita. Hapa sasa ndio ikatufungua kwenye picha, tutazame huu moyo una shida gani hasa na una nini hasa, kiasi kwamba katika yote ambayo sasa tunashindana na dhambi, lakini tatizo kubwa bado liko ndani, sababu moyo una ugonjwa wa kufisha. Inawezekana shida isiyo dhambi sana, inawezekana shida pakao ndani ya moyo wangu kuna nini hasa ambacho kinaleta haya yote. Kwa sababu ile mgeni aingie kwenye nyumba yangu lazima apate mlango uliofunguliwa. Tofauti na hapo hawezi akaingia. Kwa hiyo ili dhambi apate nafasi ya kuingia ndani lazima apate mlango ufunguliwe. Sasa nikagundua moyo ndio eneo ambalo linampa nafasi, nafungua mlango wa dhambi iweze kuingia ndani. Nakumbuka wakati anaongea na Kaini anaambia dhambi iko mlangoni inakufanyaje? Inakuotea na inakupasa uishinde. Wakati anazungumza naye ile dhambi ilikuwa bado haijaingia. Manake hapo sasa ni moyo wake ndio ulikuwa kuna mashindano yanaendelea pale. Aruhusu ile dhambi ingia au aishinde. Yeye akaamua kuruhusu ile dhambi iingie. Sasa huu moyo una nini ambacho Biblia inatuasa tukitazama mara mbili? Na sio hivyo tu, ukisoma ile Yeremia vizuri anakuambia nani awezee kuujua? Mungu na uchunguzi ile moyo na kumpa kila mtu sana matunda ya matendo yake. Sasa leo tutakwenda kukaa kwenye ile eneo kutazama namna ambavyo nini kiko ndani ya moyo na moyo umebeba nini, faida zake ni zipi, na kama tukiuacha tu hivi pia hasara zake ni zipi. Wiki iliyopita nilianza kutolea tu mfano Kwambia kwamba moyo ni kama record saver. Yaani chochote kile ambacho unakifanya, kiwe kizuri ama kibaya, unakipenda ama ukipendi, kuna namna kinaingia kwenye rekodi ya moyo wako, na ili kiweze kukaa kitengeneze mizizi kwenye ule moyo, lazima kiwe kimerudiwa rudiwa. Kwa hiyo unapokisikia au kukifanya au kukitazama kitu kwa muda fulani, kwa kukirudia rudia, moyo unakuwa na tabia ya kukihifadhi kile kitu na kusema okay, hichi sasa ni cha kwangu, tukibebe. Na baada ya muda sasa unakuwa unaanza kufanya kile kitu automatically. Unakuwa unafanya kile kitu automatically, hauhitaji tena kutumia nguvu. Tukasema kwa mfano, watu ambao wanajifunza kupiga kinanda, mimi mwenyewe ni mwanafunzi wa hilo eneo. Wakati anaanza kupiga kinanda, anakuwa anaangalia kila key anayoigusa, kila button anayoigusa kwenye kinanda, taratibu anagusa moja baada ya nyingine. Lakini kadiri anavyofanya kwa muda mrefu na kurudia rudia, ile hali inakuwa sasa, ile rekodi inaingia ndani ya moyo wake. Kadiri anavyofanya kwa kurudia rudia ile hali inaingia kwenye moyo wake, inatunzwa kwenye rekodi ya moyo wake. Inafika level ambayo hahitaji kuangalia tena anachokipiga. Bwana Yesu asifiwe. Hahitaji kuangalia tena anachokipiga kwa sababu tayari moyoni mwake ile rekodi imetunzwa. Na kama ile rekodi imetunzwa, kinachofanyika tu ni misuli ya mikono inakuwa inafuatilia, inakuwa inaendeshwa na automatically na moyo ambao tayari umerekodi yale matukio. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja ambaye ni kipofu kabisa, kipofu, aliimba umeahidi wewe Bwana huu ni sinampata yule ni Mkenya. Yule jamaa anapiga kinanda, ni mwalimu wa kinanda, lakini haoni. Anawezaje kufanya vyote? Ni kwa sababu wakati anaanza kupiga alikuwa na taratibu, alikuwa anafundishwa kwamba yule unapiga ni C, ni D, E ni E ni F na vitu vingine. Alipofanya kwa muda, ikafika mahali hahitaji tena kukitazama au hahitaji tena kutumia macho, anahitaji tu moyo wake ambao tayari umesha rekodiwa vile vitu uweze kufanya kitu anachokifanya. Sasa haya ni mambo ambayo tuliyagusia kwa sehemu ndogo sana, kusema kwamba huu moyo wenyewe unafanya kazi kutokana na rekodi ilionayo. Sasa hivi uamke asubuhi, umeamka tu kwa kuanza kutafakari, sijui nishuke na mguu wa kulia, sijui nishuke na mguu wa kushoto, automatically unashangaa tu umeshuka. Ukiwa sasa hivi unaongea, uweze kutafuta neno, sijui niseme neno gani litoke, sijui nitafute au nitafute nini, vyote vinakuwa vimetoka automatically. Kwa hiyo hata ukiwa unajifanyia usafi mwenyewe, inawezekana ukawa unasukutua, lakini mawazo yako yapo kwenye kusukutua kabisa, unawaza vitu vingine, kwa sababu tayari kila kitu kimesharekodiwa ndani ya moyo wako, kinafanyika automatically. Sasa tukasema ikiwa moyo unaweza kurekodi ikatunza rekodi kubwa namna hiyo, na kuna watu ambao saizi tukiwakumbusha matukio ya nyuma ya maisha yao ambayo ni mazuri au mabaya, kuna kitu fulani machozi yataanza kutoka au furaha itaanza kurudi tena. Yaani tukigusa kuna faili fulani ndani ya moyo wako, tukalifungua, kuna vitu fulani vinaanza kuwa halisi tena, vinakurudisha kwenye ule uhalisia. Kwa hiyo tukaona kwamba moyo ni eneo ambalo tusipolijua linaweza kuwa ni uwanja ambao shetani anatumia kupingana na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Hem, tutazame kidogo huu moyo kwa muda ambao tulionao siku ya leo. Tuangalie namna ambavyo tunaweza tukafaidika na huu moyo kwa kujua au tukauacha tu tusipojua, shetani aendelee kutudanganya nao. Hem, tusome maandiko machache tuone namna ambavyo maandiko yameuzungumzia huu moyo. Tusome maandiko machache. Fungua na mimi Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Lile neno aonavyo nafsini mwake, tafsiri zingine zinasema aonavyo moyoni mwake. Kwa hiyo uko hivi ulivyo leo ni matokeo ya hali ulionayo moyoni mwako. Uko hivi ulivyo leo kutokana na hali ulionayo moyoni mwako. Biblia inasema aonavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Sio afanyavyo kazi kwa bidii ndivyo alivyo. Ingawa kufanya kazi ni muhimu, sio kwamba akijitahidi sana ndivyo alivyo. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake. Lile neno nafsini linatafsiriwa kwa namna nyingine kwamba ni moyo. Jinsi ambavyo unavyofikiri moyoni mwako ndivyo ulivyo.
Leo umeweza kuja ibadani kwa sababu umeshinda mawazo mengine ambayo yalikuwa yanakwambia hebu pumzika kidogo, hebu acha, utaenda Jumapili ijayo. Wakati unapambana na yale mawazo, wazo moja ambalo au fikra moja ambayo ilibaki na wewe ni kwamba nitakwenda hata kama kuna nini. Kwa hiyo uko hivi hapa kanisani ulivyo kwa sababu ya vile ulivyokuwa unafikiri kabla hujaja hapa, kwamba nitakwenda kanisani leo, nitakwenda kwa mtindo huu, nitafanya kile. Kwa hiyo hapa tunaona eneo moja wapo ambalo tunaona moyo unatumika, kwamba jinsi unavyofikiri moyoni mwako ndivyo ulivyo. Kwa maneno marahisi, hauwezi ukavuka kiwango cha vile ulivyo nje kabla ndani hapajabadilika. Ndio maana ukitaka kumbadilisha mtu usimbadilishe nje, mbadilishe ndani. Ndani pakibadilika, nje panabadilika kirahisi sana. Kuna mfano mmoja ulikuwa unatolewa, wakasema kuna punda mmoja tangu akiwa mdogo alikuwa amefungwa na kamba kwenye mti, akawa anapewa majani na kula hapo karibu. Amekuwa mpaka amekuwa mtu mzima, akafika muda ambapo yule mwenye punda akasema ngoja nimfungue aondoke zake. Alipomfungua ile punda, akashangaa ile punda aondoke ile eneo. Yuko pale pale tu. Yuko pale pale anakula pale pale. Wakati hayo anayaona, alikuwa anajaribu kuangalia nguvu iliyo ndani ya vile mtu anavyoona. Kwa ile punda kadiri alivyokuwa amefungwa, kile kifungo kiliingia mpaka kwenye nini ndani yake, kiasi kwamba hakuona tena nje kwamba kuna mazingira mengine zaidi ya kwa, pamoja na kwamba ile kamba iliondoka kwa nje, lakini ndani yake bado alikuwa na ule kile kifungo. Kwa akabaki pale pale pale. Kwa aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Eneo lingine ambalo linatupa kutazama moyo kutoka kwenye picha pana ni Mathayo. Mathayo 5:28. Mathayo 5:28. Inasema, ngoja rudi mstari wa 27. Mmesikia kwamba imenena usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamie mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Moyoni mwake. Kila mtu amtazamie mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Moyoni mwake. Kwa hahitaji, Yesu anakuja kutuambia kwamba hahitaji tukio kuonyesha kwamba hili tukio limefanyika. Moyoni tu kule pakikamilika mchakato huo, basi ile tukio limeshakamilika. Pia tazame na mfano mwingine, Mithali 16 mstari wa kwanza. Hapa nakupitisha kuona namna ambavyo moyo Mungu anavyotazama moyo na namna ambavyo imetupasa kutazama kwa upana ule ule ambao Mungu anatazama. Mithali 16 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu anajibu. Jibu linalotoka kwa Mungu linatokana na vile ambavyo moyo wako umejiandaa. Narudia tena. Jawabu la ulimi ambalo linatoka kwa Bwana linatokana na namna ambavyo moyo wako umeandaliwa kulipokea. Kwa Mungu atajibu sawa sawa na vile ambavyo moyo wako umeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 15 mstari wa 18 mpaka 20. Nataka tuone namna ambavyo Mungu anapotazama moyo na Biblia, na sasa sisi kuweka uzito huo 18 mpaka 20 nasema, bali mstari wa 17. Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni na kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Mstari wa 19, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hivyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa hiyo hapa anatuambia unajisi wa mtu unatokana na hali alionayo moyoni mwake na kile kinachotoka ndani ya moyo. Kwa hiyo hali ya mtu au unajisi wa mtu unatokana na hali alionayo moyoni mwake. Nini kinachotoka moyoni? Kwa hiyo ukiona matukano na vitu vingine vyote ambavyo tunaviona mtu akivitoa kwa nje, ni matokeo ya namna ambavyo moyo wake ulivyo. Namalizia na Mithali 4 na mstari wa 23. Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko vyote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa maandiko haya nilikuwa nataka tuone namna ambavyo linapokuja swala la moyo, Biblia inatuambia nini. Kwa upana huu ambao tumeuona wa maandiko yako mengi, lakini muda usingetosha, na kuonyesha tu maeneo machache ambayo Biblia imetia msisitizo namna ambavyo moyo, Mungu anavyotazama moyo tofauti na vile ambavyo tunaweza tukawa tunaufahamu. Kwa hiyo ndani ya moyo hapo ndipo zinapotoka chemchemi za uzima, na inahitaji kulindwa, maana huko ndiko palipo na chemchemi za uzima. Ukiacha hivi hivi itatoka mauti.
Mama Irene amezima, ongeza sauti.
Kwa maandiko haya ambayo tumeona yanatupa hitimisho kwamba mtu alivyo ni matokeo ya hali alionayo moyoni mwake. Mtu alivyo ni matokeo ya hali alionayo moyoni mwake. Kingine, hali ulionayo inatokana na mambo gani uliyoyatunza moyoni mwako. Yale mambo uliyohifadhi na kuyatunza moyoni mwako ndiyo yanakupa uhalisia au yanakutengeneza kuwa hivi ulivyo leo. Kwa hivyo ulivyo leo ni matokeo ya program ambazo ziko ndani ya moyo wako ambazo zinaendesha maisha yako. Kwa wewe ulivyo hapa ni matokeo ya mambo ambayo umeyatunza au yapo moyoni mwako. Kwa picha hiyo ni kwamba kabla tukio halijatendeka katika mwili, ikiwa limetimilika mipangilio yake katika moyo, Mungu anatazama ni tukio kamili kabisa. Narudia tena. Tukio kabla halijatendeka katika mwili, Mungu akitazama kwenye moyo kwamba limepangiliwa likapangika kabla halijatekelezwa, mbele za Mungu ile tukio tayari limeshatokea. Yaani nilikuwa na mpango wa kwenda kuiba, nikatengeneza mpango wangu mzima, nikausuka vizuri, hata kama nitakwenda kuiba kesho, lakini nikasuka mpango wangu vizuri, ukakamilika kwenye moyoni mwangu kwamba nitaruka ukuta, nitakaye mkuta nitamzuru, nitafanya 1 2 3, kisha nitaingia nitachukua 1 2 3. Nikakamilisha, nikasema hivyo ndivyo nitakavyotekeleza. Mbele za Mungu mimi tayari ni mwizi, na ile tukio tayari limeshatimia. Ni bado tu utekelezaji wake kwenye mwili, lakini kiroho tayari limeshatendeka. Kwa hiyo hiyo ni kutuonyesha picha ya kwamba mioyo yetu mbele za Mungu inampa Mungu picha pana zaidi ya vile ambavyo tunaweza tukafikiri. Mioyo yetu mbele za Mungu inatoa picha pana zaidi ya vile ambavyo tunaweza tukafikiri. Inawezekana sisi tunasubiri mpaka tuone tukio la nje na tuseme ametenda dhambi, lakini mbele za Mungu huyu tayari saa nyingi dhambi alishaitenda. Kwa wakati Kaini anamuua ndugu yake, alikwenda kutekeleza mpango ambao tayari mbele za Mungu ulishatimia siku nyingi. Kwa wakati wanazozana pale, yeye na moyo wake, nitende nisitende, aliposema nitatenda, basi mbele za Mungu ikawa imeshaandikwa kwamba huyu kashaua tayari. Kwa kilichobakia ni kwenda kutekeleza ule mpango ambao tayari umeshatimia. Kuna watu fulani walikuwa wanajenga mnara wa Babeli. Walipokuwa wanajenga mnara wa Babeli, Biblia inasema wale watu walikuwa kwenye mioyo yao walikuwa wanafikiri, yani kwa umoja, walikuwa na umoja kwenye mioyo yao, wanafikiri kwa kufanana, na walikuwa wameshaujenga ule mnara kwenye mioyo yao. Yaani kwenye mioyo yao tayari ule mnara ulikuwa umeshakamilika kabisa. Kwa wakati Mungu anakwenda kuwachafulia usemi, kuwatawanya, alikuwa anaona tayari mnara uliotimia. Ingawa kwa nje ulikuwa haujatimia bado, ulikuwa unaendelea na mchakato, lakini ndani Mungu alipokuwa akiona kwenye mioyo yao, anaona tayari mnara umeshajengwa tayari. Hakuna kinachoweza kuwazuia watu ikiwa tayari kwenye mioyo yao huu mnara umeshajengwa. Haya nayasema ili uangalie namna ambavyo mawazo yako, fikra zako ndani ya moyo wako ni muhimu sana kuliko hata tukio la nje.
Yaani kile unachokifikiri, kile unachokiwaza mara kwa mara, hata kama hujakitendea kazi mbele za Mungu, hicho tayari kimeshapigwa tiki kwamba tayari kimetimia. Kwa wakati Mungu anakwenda kuwachafulia usemi wale watu wa Babeli, ule mnara tayari ulikuwa umeshajengwa, lakini kwa picha ya nje ulikuwa hujakamilika. Mungu alipotazama kwenye mioyo akaona tayari ule mnara umeshajengwa. Ukienda kusoma Biblia vizuri utakuta Mungu alipokuwa anatazama alikuwa anasema huu mnara tayari umeshajengwa, umeshakamilika tayari. Kwa hawa jamaa, kwa namna ambavyo huu ukamilifu ulioko ndani ya mioyo yao, hakuna kitakachowazuia kuukamilisha kwenye mwili. Kwa hiyo akabidi awachafulie usemi kule kule rohoni ili wasielewane, ndipo ule mnara usambaratike kule kule, wakasambaratika, wakatawanyika. Kwa hiyo linapokuja swala la moyo wako, kile unachokifikiri na kukiwaza ni muhimu sana zaidi hata vile kile unachokitenda. Wasomaji wa Biblia wanamkumbuka Safira na Anania, mtu na mke wake wale walikuwa wamekusudiwa wakauze vitu vyao wapeleke ile hela mbele ya mitume. Akati wamefanya ile tukio, walichukua baadhi ya ile hela wakaificha. Yaani wameshauza zile mali walizokuwa wameahidi kwamba watauza, alafu wakachukua ile hela wakaificha kwa siri. Petro akawaambia, mbona mmepatana kumdanganya Roho Mtakatifu? Wakafa. Wakati wanatengeneza mpango na mke wake kwamba tuuze hii mali alafu tupeleke ile hela nusu nusu tubaki nayo, Roho Mtakatifu alikuwa anaona. Kwa wakati wanakwenda kwa Petro, tayari Roho Mtakatifu alikuwa ameshaandalia hukumu yao sawa sawa na kile walichokuwa wamefanyaje, wamekipanga kwenye mioyo yao. Kwa hiyo mbele za Mungu, hali tulionayo ndani ya mioyo yetu ni dhahiri, ni halisi zaidi kuliko hata tukio la nje. Ingawa sisi wanadamu tunatazama tukio la nje, lakini tukio la nje ni udhihirisho wa kile ambacho tayari kimetimia ndani ya mtu. Na mimi huwa nafikiri hivi, mwili huu tulionao ni mtumwa wa kile ambacho mioyo yetu inataka. Yaani mwili wenyewe hauna kingine, hauna option nyingine, huwa unatekeleza mpango ambao moyoni tayari umeshapigwa tiki, kwamba hapa ndipo tutakapoishia, hichi ndicho tutakachokifanya. Moyo ukishafunga hesabu, mwili hauna namna, unakwenda hapo hapo. Ndio maana hata ukiwa unaomba ukasema nitaomba kwa lisali moja, ile moyoni mwako umeweka mpaka wa lisali moja, ule mpaka ule muda ukifika ule mwili utakuwa mzito kuendelea, kwa sababu tayari kwenye moyo wako tayari ulishaweka mpaka wa lisaa limoja. Kwa ule mpaka moyo unakuwa unaachilia nguvu kwenye mwili sawa sawa na ule mpaka ulioweka ndani. Kwa ukivuka kwenye ule mpaka, mwili hauna nguvu tena kuendelea, kwa sababu moyo ndio ulipoishia. Kwa hiyo ukishagundua kwamba mioyo yetu ina uwezo mkubwa kiasi hicho wa kuendesha maisha yetu, lazima tujue vizuri, kwa sababu hapo ndipo palipo na chembe chembe au ndipo palipo na mbegu ambayo inasababisha dhambi na vitu vingine. Ngoja tutafakari kidogo. Kwa kawaida kwa familia zetu nyingi, mtoto akizaliwa, kwa asilimia ya familia 10, kupata mtu ambaye baba na mama wanamjua Mungu vizuri na kumjua Kristo vizuri, ili kumlea yule mtoto katika njia anayotakiwa alelewe, ni wachache sana. Tuchukulie mfano mtu amezaliwa ambaye baba hamjui Mungu, mama hamjui Mungu. Wenyewe wanachojua tu elimu ni funguo nini wa maisha. Kwa msisitizo mkubwa ni mtoto afanyaje? Asome. Kwa hiyo akati amezaliwa atalelewa vizuri. Msisitizo kwamba akifika muda fulani apelekwe shule akasome vizuri, kanasoma. Hasa wakati kanaendelea na malezi, wakati baba anapambana kumtafutia ada asome vizuri, yule mtoto wakati akiwa nyumbani kuna mazingira yaliyomzunguka, tufanye tu ni uswahilini, tufanye uswahilini ambapo kuna mchangamano wa watu wa aina tofauti tofauti, ambao kuna wengine wanapiga singeli, wengine wanapiga taarabu, wengine wanapiga bongo flavor, wengine wanapiga wanasha movie na vitu vingine. Huyo mtoto analelewa katika hayo mazingira ya kwamba akitoka shule rekodi anayokutana nayo ni zile singeli anazozisikia.
Tangu akiwa na miaka 3 na kuendelea, hayo ndio maisha yake. Kanasikiliza hivyo vitu. Kakibadilishiwa, kanabadilishiwa, kanapelekwa kwenye movie. Kanatazamishwa movie vizuri. Sasa wakati haya mambo yanaendelea, moyo wake unaendelea kurekodi hayo mambo kwamba hayo ndio maisha halisi, hakuna zaidi ya haya. Kanakuwa kakijua kwamba singeli taarabu ndio zenyewe. Kanakwenda kanakwenda kanafika umri wa miaka 20 kwa mfano. Miaka 20 kanasikia habari za Yesu. Bwana Yesu ni anaokoa. Anakubali kumpokea Yesu, anaokoka. Yesu anamsamehe dhambi zake. Anapokea msamaha wa dhambi vizuri. Lakini baada ya kupokea msamaha wa dhambi, ile program ya miaka 20 iliyokuwa inaandikwa kwenye moyo wake ina madhara kiasi gani kwenye maisha yake hapo mbele? Zile singeli alizokuwa anazisikia, zile movie alikuwa anaitazama, yale maisha alikuwa anachangamana nayo. Kama alitoka hapo miaka fulani akaenda akakaa tena kijiweni, akafundishwa na yale mambo ya kishikaji kishikaji, naye akawa nayo, akawa na zile lugha za kishikaji kishikaji. Sasa anapofika muda anampokea Kristo, Kristo anamsamehe dhambi zake, sawa. Anafanya upya roho yake, sawa. Lakini moyo wake, hilo jukumu sio la Kristo tena, anamwachia yeye mwenyewe. Hilo jukumu la kuondoa ile programu ya zamani ambayo ilikuwa imerekodi matukio ya nyuma, zile nyimbo za singeli na vitu vingine, inatakiwa ibadilishwe sasa, ianze kufanya kazi kulingana na roho yake inavyotaka, kwa sababu ndani ya roho yake huko ndiko Kristo alipo, na anatakiwa aishi sasa na wokovu aliopokea. Lakini sasa ili wokovu aweze kudhihirisha katika maisha yake, lazima upite kwenye program fulani inaitwa moyo. Huu moyo sasa, kila anapojaribu kutaka kuishi sasa na Kristo anavyotaka, anakutana na kuna singeli inamsubiri pale, anakutana na kuna bongo flavor inamsubiri pale, anakutana na movie fulani inamsubiri pale. Kwa sasa ili aweze kuvuka ile eneo, lazima huu moyo sasa uanze kutengenezwa upya, ufanyiwe marekebisho kwa kufanywa upya. Ikiwa atapata mzazi mzuri akati anamuongoza sala ya toba na akaamua kumlea, ambaye atakuwa anamsisitiza akae kwenye neno la Mungu, ukuaji wake wa kiroho utakuwa kwa spidi kubwa sana. Kwa sababu hii Biblia hii tumepewa na Mungu, kila kilichoandikwa kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo ni cha kwetu. Ukisoma Kumbukumbu 29 mstari wa 29 inasema kila kilichoandikwa tumepewa sisi na nani? Na watoto wetu. Kwa haya yote yaliyoandikwa ni ya kwetu. Ikiwa atapata mzazi mzuri ambaye atamsisitiza akisha kwamba kila siku anang'oa ile cha zamani alafu anapandikiza kipi ambacho kiko ndani ya neno la Mungu, ukuaji wake wa kiroho utakuwa kwa spidi kubwa. Lakini ikiwa atapata mzazi ambaye yeye anamwambia soma Zaburi ya 35 ukipata mashambulizi, soma Zaburi ya 23 ukiwa na shida, soma Zaburi fulani ukiwa na tatizo fulani, soma Efeso 6 ukitaka kumshambulia shetani, itamchukua muda sana kuondoa ile programu ya zamani ili aweze kuweka programu mpya. Kwa sababu tunachokihitaji ni huyu mtu adhihirishe maisha yake kama ambavyo Kristo anataka. Tunataka huyu mtu adhihirishe wokovu wake, lakini wokovu wake hawezi ukadhihirika mpaka pale ambapo moyo wake ambao ndio unaendesha 95% mpaka 100 ya maisha yake uweze kufanywa upya, ili yale maneno aliyokuwa anayatoa ya kishikaji yaondoke, yapandikizwe maneno ambayo yatampa Mungu utukufu, ili ile fikra ya zamani iondoke, iende kupandikizwa fikra mpya, ili kwamba ajue kwamba yes, nikiwa na shida sitakiwi kukimbilia kwa waganga, natakiwa nimkimbilie nani? Yes. Haitakuwa rahisi kwa wakati unaanza, na wakati huo yale mambo ya zamani yatakuwa yanakuvuta. Yale mambo ya zamani yatakuwa yanafanyaje? Yanakuvuta kila wakati, unatamani kusikia sikia yale mambo yake. Unatamani kuangalia movie kidogo, unatamani kusikiliza nyimbo zake kidogo, unatamani kufanya mambo ambayo yalikuwa ni ya zamani. Lakini kadiri anapoendelea kusimamia msimamo wa kubaki kwenye neno la Mungu, baada ya muda fulani, kwa maombi na kufunga na kulisoma neno kwa bidii, ile programu ya zamani sasa inaanza kutoka. Ile programu ya zamani ikitoka, kuna programu mpya inazaliwa kwenye moyo wake. Ile programu mpya ikitengenezwa kwenye moyo wake, ndio tunasema huyu mtu amekuwa kiroho. Maana kibibilia kukua kiroho ni pale ambapo ndani ya moyo wako unaweza kuchanganua mema na Ngoja tusome Waebrania 5. Waebrania sura ya 5 na mstari wa 12 mpaka 14. Inasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Hapa nazungumzia habari ya hali ya mtu kiroho. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimeweza kupambanua mema na mabaya. Kwa kadiri anavyosoma lile neno kwa kila siku na kusoma na kusoma, ile akili ya kwake inavyokula lile neno la Mungu ndio hivyo inavyompa uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo akifika kwenye hiyo leo sasa tunasema huyu mtu ni mtu mzima. Kwa level ya utu uzima kiroho haitokani na kitu kingine chochote, bali ni ule akili inapoendelea kukomaa ikilishwa neno la Mungu na kuweza kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekupa mfano ili kujua kwamba tuna kazi kubwa, kwa sababu ile swala la kubadilisha hiyo programu kwenye moyo sio swala la mwaka mmoja au miaka miwili, ni swala endelevu mpaka ukamilifu wa nyakati. Yaani kila siku kuna vitu vipya vinatakiwa viingie na vya zamani vitoke. Yaani kuna namna fulani ya zamani anatakiwa iondoke kila siku kutengeneza mtu mpya. Huyo mtu mpya ambaye anafanana na Kristo pale kwenye moyo pale ndipo panatakiwa patengenezwe. Ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Ukifuatilia vizuri utagundua kwamba watu wengi ambao tunamwamini Kristo tunazijua ahadi za Mungu vizuri. Tunajua kwamba kwa kupigwa kwake Yesu tumefanyaje? Tumepona. Yesu alifanyika maskini, mimi niwe tajiri. Ukifuatilia hizo ahadi vizuri, roho inatia tiki kabisa kwamba yes, hizo ahadi ni kweli, naamini. Lakini shida tu ni moyo. Ukiwa unaumwa, ukiwaambia moyo kwa kupigwa kwake Yesu nimepona, utakukatalia. Itakwambiaje? Mbona bado unaumwa? Ukiwa na changamoto ya fedha, ukiwaambia Bwana Yesu alifanyika maskini mimi tajiri, atakwambia mbona hamna kitu kwenye mfuko? Haya yote yanatoka kwenye ule moyo, kwa sababu ule moyo wenyewe bado haujafanywa upya. Lakini siku utakapoendelea kulisha neno la Mungu ule moyo, utafika wakati ambapo utakaposema kwa kupigwa kwake Yesu nimepona, ule moyo utakubali, hata kama nje hapajaonekana bado. Kwa sababu lengo letu sio kuhangaika na nje, kwa sababu nje nimekwambia ni matokeo ya namna ambavyo moyo wako ulivyo. Moyo wako ukikubaliana na kile ambacho, ukikubali kwamba ile jambo ni kweli, ni swala la muda tu, mwili utafuata. Mwili ni unakuwa unafuatilia kile ambacho moyo unakubali. Moyo ukikataa kwamba kwa kupigwa kwa Yesu haujapona, hata ufanyaje, hata tukiweka mikono wote hapo utabaki vile vile. Lakini ukikubali, hata tusipokuombea, ni swala la muda tu, mwili utatii kile ambacho moyo umekubali. Sasa hii programming ambayo iko ndani ya moyo yenyewe kazi yake kubwa ni kabla haujampokea Kristo ilikuwa inapingana na kusudi la Mungu. Yenyewe kazi yake ilikuwa ni kutimiza mpango wa shetani. Kile ambacho shetani anakitaka, ule moyo ulikuwa unakibeba alafu unakitimiza. Jumapili iliyopita nilikwambia kuna baadhi ya lugha ambazo zinatoka ndani ya mtu ambazo hazifikiri mara mbili kwa sababu tayari zimeshajaa ndani yake. Yaani sasa ukisikia mtu anatukana, sio kwamba alikaa chini akaanza kufikiria, ah, sijui nitoe tusi fulani, sijui nitoe tusi fulani. Ah, lile tusi lilitoka automatically kwa sababu limejaa ndani. Lakini sasa kwa sababu huyo mtu ambaye tayari alikuwa akitukana sasa amempokea Kristo, inabidi kule kwenye moyo ambapo ndo panatengeneza mambo yote haya, ambapo ndo pamejaza taarifa zote hizi, ziondolewe, ziweke taarifa zingine ambazo zitamsaidia huyu mtu kuishi sawasawa na Kristo anavyotaka. Sasa na huu mchakato hautakuwa mdogo, ndio maana kunakuwa kuna ibada za katikati na kuna kusanyika kama hivi. Lengo ni kuendelea kulisha, kusikilizisha zaidi moyo wako neno la nani? La Mungu. Kadiri unavyolisikia ile neno la Mungu kwa mara kwa mara, ile programming ya moyo wako inakuwa inatengenezwa upya, inafanywa upya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika Hivi, moyo una tabia ya kurekodi chochote unachokipa nafasi. Moyo una tabia ya kurekodi chochote unachokipa nafasi. Yaani attention yako inapokuwepo, hapo ndipo moyo unakuwa na rekodi. Kwa hiyo moyo una tabia ya kurekodi kile unachokipa nafasi kwenye maisha yako. Kingine, ili kiweze kurekodiwa ni lazima kirudiwe rudiwe. Ili kiweze kurekodiwa ni lazima kirudiwe rudiwe. Hauwezi ukaona tu au ukasikiliza kama hivi mara moja alafu haya yanayosema yakakaa kichwani, yakakaa moyoni moja kwa moja. Ni lazima ufanye kuyarudia. Ukiyarudia rudia ndivyo yanavyokaa moyoni. Moyo pia una athari zake kwenye mwili. Moyo una athari zake kwenye mwili. Ngoja tusome Biblia kidogo hapa. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nataka tuone namna ambavyo moyo pia unavyoweza kuathiri mwili. Na ninaposema moyo sizungumzii ule moyo unaosukuma damu. Sisemi huo. Mimi nazungumzia ile eneo ambalo tafakari zako zote zinakwenda huko, fikra zako zote zinakwenda huko, kumbukumbu zako zote ziko huko, hisia zako zote zipo huko, ndo naozungumzia huo. Wafalme wa Kwanza moja, Wafalme wa Kwanza mstari wa 21 anasema, sura ya 21 anasema, ikawa baada ya hayo Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Israeli karibu na nyumba ya mfalme Ahabu, mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, kwa maana ni karibu na nyumba yangu. Nami nitakupa badala ya shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Mstari wa 3. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Mstari wa 4. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito. Nataka usikie hilo neno. Akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya lile neno aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Alipotoka pale baada ya kusikia yale maneno, akapita kwenye moyo wake. Yale maneno alipokwenda kwenye moyo wake yakamletea shida kiasi kwamba alipofika nyumbani kwake hata hamu ya kula alikosa. Ndio maana matatizo mengi ambayo yanakumba ulimwengu kwa sasa, hasa magonjwa haya ambayo ya vidonda vya tumbo na vitu vingine, ukiachilia mbali swala la kutokula, kinachosababisha pia ni hali ya moyo, ule msongo wa mawazo. Ule msongo wa mawazo unamuondolea mtu hamu ya kula. Na ukifanya hivyo kwa muda, kwa kurudia rudia, ile hali ukifanya kwa kurudia rudia, manake unaruhusu sasa zile asidi ambazo ziko tumboni kuanza kushambulia tumbo lako, na hivyo inakusababishia vidonda vya tumbo. Kwa hiyo huyu ndugu baada ya kupokea hiyo taarifa, moyo wake ukawa mzito, na moyo wake ulipokuwa mzito, hata ile hamu ya kula hakuipata. Na alipokosa hamu ya kula, ikabidi watafute namna ya kumsaidia. Biblia inasema mke wake alienda akafanya alichoanza kukifanya, akamuoa yule Naboth, alafu akachukua ile shamba akamletea, ndo furaha yake ikarudi. Kwa hiyo ndio maana matatizo mengi ambayo tunakutana nayo saizi kwenye mwili wetu, inawezekana chanzo chake yakawa ni yanatoka kwenye mwili, lakini kwa sehemu kubwa ni mioyo yetu. Kuna vitu tunavyotunza ndani ya mioyo yetu ndio chanzo cha matatizo tunayoyapitia. Yaani mtu Anasikia taarifa ambayo ni mbaya na hajui namna gani ya kuitatua, anabaki nayo, na kadiri anavyoitazama ile taarifa ndivyo ambavyo inavyozidi kumletea matatizo na kumnyima hamu ya kula. Mithali 17:22 inatuambia kitu gani hapa? Mithali 17:22 inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Kwa hiyo uchangamfu wa moyo ni dawa nzuri. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Niliona nikupitisha hapa kidogo ili kujua kwamba usiruhusu msongo wa mawazo kae ndani yako. Ni kibibilia kabisa, moyo wako haukuumbiwa kubeba vitu vizito ambavyo hauna uwezo wa kuvibeba. Ukiviruhusu kuvibeba vitazalisha matatizo mengine zaidi, na utajikuta badala ya kutatua tatizo moja unatatua na tatizo lingine na lingine na lingine. Unajikuta badala ushughulike na ile shida, vidonda vya tumbo vimeingia. Badala ushughulike na ile shida, pressure imeingia. Badala ushughulike na ile shida, kuna shida nyingine tena imeingia. Sasa tukiweza kujua hizi principles za kibiblia vizuri, namna ambavyo tunaweza tukatunza mioyo yetu, kuna mambo mengine ya nje ambayo yanashambulia miili yetu tutakuwa tumeyaweza. Lakini tukisipopata nafasi ya kutunza huu moyo, tunajikuta bila kujua tunakuwa watumwa wa matatizo ambayo hatukupasa kuwa nayo. Sasa baada ya kuona hichi kitu ambacho nilikuwa nataka tukitazame, hem tujifunze kitu kimoja hapa, kwamba huu moyo ambayo tumekuwa nikiuzungumza una tabia kama upo kama udongo. Chochote ambacho nakipanda una tabia yenyewe moyo una tabia kukiotesha na kuleta mmea wake na kuleta matunda yake. Yaani chochote kile ambacho nakipanda una tabia kuleta matunda yake. Ukipanda neno la Mungu, tabia za roho zitachipuka, utaona matunda ya roho. Ukipanda uongo, ukipanda dhambi, ukipanda makosa, tabia matunda ya makosa pia yatachipuka. Kwa hiyo moyo pia wenyewe ni kama udongo ambao unaweza ukapandwa chochote na ukaota na ukaotesha na kikatoa matunda. Na shetani analijua hili kwamba moyo wa mwanadamu unaweza ukapandikiza chochote. Ndio maana kuna mahali nilikusomea kwenye ile Mithali 4:23 kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kwa hiyo usipoweza kulinda, shetani atapanda chochote kile anachokitaka, sababu anajua udhaifu ambao uko ndani ya moyo wenyewe haujui kutofautisha kati ya kizuri wala kibaya. Hichi kitanijenga, hichi kitanibomoa, wenyewe haujui kutofautisha, wenyewe unapokea tu. Wenyewe haujui kwamba hii tabia ninayoitunza na kuilea itanisaidia au itaniangamiza baadaye, yenyewe haijui. Wenyewe haujui, wenyewe wanatunza tu chochote ambacho kiko ndani yake. Kwa hiyo sasa ukijua kwamba huu moyo ni kama udongo ambao unaweza ukapanda chochote kikazaa na kikatoa matunda, ni vizuri tutazame kwa mifano. Kabla sijakwambia namna gani ya kuweza kushughulika na kuweza kushughulika ile eneo, kujua kwamba namna tunaweza kutumia udongo, moyo wetu kama udongo kutusaidia. Hem, tuende kwa mifano kwanza, tuone watu ambao kwa sehemu moja, kwa namna moja nyingine, kuna vitu vilipandwa kwenye mioyo yao na vikazaa matatizo ambayo yalikuja yakawaathiri sana kwenye maisha yao. Ngoja tutazame kwanza, tutazame Israeli. Wakati walipokaa utumwani walikaa miaka 430 mpaka wanatoka. Walipokuwa wamekaa katika ule utumwa miaka 430, yale maisha ya utumwa yalipandikiza kitu kwenye mioyo yao. Pamoja na kwamba yalikuwa ni mabaya, lakini kwa sababu moyo hauwezi kuchagua kitu gani kizuri na kitu gani kibaya, ile tabia, ile hali ya utumwa ilipandikizwa kwenye mioyo yao. Kwa hiyo wakati wanaokolewa kutoka kwenye mikono ya Wamisri walikombolewa vizuri, lakini shida ikawa imebaki kwenye mioyo yao. Ile mbegu ya utumwa ilikuwa bado imeshaanza kutoa mazao, tutakwenda kuyaona huko mbeleni. Kwa wakati wanatolewa, Wanaokolewa kutoka mikono ya maadui zao, ni kweli walitoka vizuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho wenyewe aidha hawakukiona, lakini kilikuwa kinafuatilia maisha yao. Na hicho kitu Mungu alikiona, ndio maana haikumhitaji Mungu kupiga mapigo 10 kwa watoa wale watu kwenye nchi ya Misri. Si ni kweli? Kwani ilikuwa ina ulazima yapige mapigo yote 10 yale? Ilikuwa ni pigo moja linatosha, anachukua watu wake anaondoka. Kwa nini apige mapigo 10? Katika kule kupiga mapigo 10, maana yake alikuwa anataka kuonyesha jinsi ambavyo mkono wake ulivyo hodari kuliko miungu iliyokuwa inaabudiwa kule Misri. Kwa aliona namna ambavyo mioyo yao imepandikizwa mbegu ya hali ya kiroho ya kule Misri. Akaona ili hawa watu wajue kwamba kuna Mungu mwingine zaidi ya miungu anaiona kule Misri, na kuna Mungu mwingine mwenye nguvu kuliko yule ambaye aliye kule Misri. Ngoja niwaonyeshe namna ambavyo hii miungu ya Misri haiwezi ikasimama mbele ya mkono wangu. Kwa akawa anapiga pigo moja baada ya lingine ili kuwafundisha ya kwamba mimi nina nguvu kuliko hiyo miungu ambayo mmeiona huko utumwani. Kwa sababu walikuwa wanaona hali iliyo kwenye mioyo yao, kuna mbegu iliyopandikizwa ndani yao ambayo hii mbegu isipong'olewa itawatesa huko wanakoenda. Kwa hiyo alikuwa anafanya vile makusudi kuwadhihirishia matendo yake makuu, ili wakiyatafakari yale matendo makuu, ile mbegu ya utumwa iliyopandikizwa iondoke, iweze kuweze kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yao. Kwa wakati yanapigwa yale mapigo 10, na akafanya makusudi, baada ya kupiga yale mapigo 10 akawamwamsha tena Farao ili awafuate tena wakati hawajavuka bahari ya Shamu. Lengo tu ni hilo hilo, kuendelea kuonyesha kwamba mimi ndi Mungu wenu. Yule Mungu miungu mlikuwa mnaiona huko Misri haina uwezo wa kusimama mbele yangu. Kwa ninawatoa mimi kwa mkono wangu kuwapeleka kwenye ahadi za baba zenu, lakini mnatakiwa mjue kwamba mnatakiwa mnitegemee mimi, mnijue mimi na mwenende sawa na sheria zangu. Lakini wakati Mungu anajaribu kuwapa hilo somo, kwao si ilikuwa ni darasa gumu sana. Sababu ni kama vile halikuingia akilini. Wakitembea wakikutana na uhaba wa maji wanalalamika. Mungu ambaye aliwatoa katika mikono ya watesi wao alishindwa kweli kushughulika nao kuwasaidia kupata maji? Wakati walipokuwa wanakosa chakula walikuwa wananungunika tena, wanamrudia tena. Na ubaya, kuna baadhi ya manunguniko ambao walikuwa wanasema, je, huko tulikotoka tulikuwa hakuna chakula mpaka umetuleta tuje tufie huko jangwani? Kwa hiyo wakati anazungumza nao, wakati anawatendea yale matendo makuu, lengo kubwa ilikuwa ni kuwafundisha wamjue yeye, ili mioyo yao ile mbegu ya utumwa iondoke, wasiwe tena watumwa wa ile hali waliokuwa wanatumikishwa kwa hiyo, bali wakawa watumwa wa Mungu kwa wanakoenda. Lakini wakati kadiri ambapo Mungu alipokuwa akiwadhihirishia matendo yake makuu, wao walikuwa hawakuyatafakari. Walikuwa hawaruhusu ile mbegu ya yale matendo makuu ya Mungu ipandwe kwenye mioyo yao, ing'oe ile mbegu ya zamani ya utumwa. Kwa kadiri alipokuwa wanakutana na magumu, na Mungu alikuwa anaruhusu. Sio kwamba alikuwa anashindwa kwamba kila wakati wakiwa na hitaji maji awape, sio kwamba alipokuwa mpaka wahitaji chakula ndo awape. Kuna namna alikuwa anaruhusu ile hali ngumu iwakute ili aone, je, mioyo yao imekomaa katika kumjua yeye? Je, mioyo yao imekomaa katika kujua kile ambacho yeye anataka akijue? Kiasi kwamba kila wakati alipokuwa akiruhusu huo mtihani upite kwenye maisha yao, waangalie kama wamekomaa, anajikuta bado ni watoto, hawamjui, wanalalamika. Na malalamiko yao wanasema bora turudi tulikotoka. Bora turudi tulikotoka, manake ni bora tukaishi kwenye hali ya ule utumwa kuliko kuishi kwa maelekezo yako. Sio kwamba Mungu alikuwa hawezi kuwapa mahitaji yao yote kwa wakati mmoja. Alikuwa anawaruhusu watembee katika uhitaji ili wa kupima mioyo yao. Kwa sababu kuna wakati alikuwa anaruhusu maji yasiwepo, aone je, mioyo yao imeweza kujijenga kumjua kwamba yeye ndiye chemchemi ya maji yaliyo hai. Je, walipokuwa wakikosa chakula, je, mioyo yao ilikuwa imejengwa kumjua kwamba yeye ndio mkate wa uzima? Kwa alikuwa anaruhusu mambo magumu yatokee kwenye maisha yao makusudi ili kuona je, ile mbegu ya utumwa imeondoka. Na kadiri alipokuwa akiwaruhusu kuingia katika hilo jaribu, anakuta wanafeli tena.
Hili ni somo ambalo tunalipata hata na sisi. Sio kwamba Mungu anatuchukia kutuacha kwenye magumu tunayopitia. Sio kwamba Mungu hatupendi kutuacha kwenye hali ngumu tunayopitia. Mungu anataka kuangalia, je, kwenye mioyo yetu ile mbegu ya utumwa wa shetani imeondoka, mbegu yake imekaa? Kwa sababu moja kati ya tabia ya mbegu yake ni kuweza kuvumilia na kumwamini hata nyakati ngumu. Kwa sababu ikiwa Kristo alimwamini Mungu kiasi kwamba akakubali kupita kwenye mauti akawa mzima tena, na hiyo pia ni darasa kwetu. Biblia inasema akawa mtii, naam hata mauti ya msalaba. Kwa alimwamini Mungu hata kwenye kifo, kwamba akiamini kwamba hata huko ninakwenda Mungu anaweza kunileta kuwa hai tena. Hiyo imani pia tuliona kwa Ibrahimu alipoambiwa akamtoe mwanae, ingawa ni mmoja, Mungu akaruhusu ile jaribu limpate. Na alipoweza kuvuka kwenye ile jaribu, Biblia inasema kwenye moyo wa Ibrahimu kilicho kinaendelea kilikuwa kinasema, hata kama Mungu ataniruhusu nimtoe huyu mtoto, anaweza akamrudisha akawa hai huko kwa alikokufa, akamleta kuwa hai kutimiza ahadi, kwa sababu inaambia kupitia Isaka mimi nitakuwa baba mataifa mengi. Sasa hii ndio mbegu ambayo Mungu alikuwa anataka ipandwe kwenye mioyo ya hawa watu, wamjue yeye Mungu kwenye hiyo level. Ndio maana akawa anaruhusu kwamba wahitaji maji, akawa anaruhusu wahitaji chakula, akawa kuna wakati mpaka vita vikatokea, Waamaleki wakawatokea kupigana nao. Yote akawa anaruhusu, lengo ni kuwajenga mioyo yao ili kwamba waweze kumwamini yeye, kwa sababu anakwenda kwenye ahadi yake alikuwa ameahidia yeye. Na sisi tunaona kwenye ahadi yake, lakini huko anakwenda haendi kukuta pako flati. Kuna majitu yanaitwa Wanefili, kuna majitu yanaitwa wana wa Anaki, kuna majitu yanaitwa Wayebusi, kuna majitu makubwa ambayo wanaenda kukutana nayo huko mbele. Kwa kama hawatajenga mioyo yao kumwamini Mungu huku jangwani, siku atakapofika Kanaani, atakapokutana nao watu watashindwa kuvuka. Kwa alikuwa ni kama jangwa lilikuwa ni darasa kwao ili kujenga mioyo yao wamwamini yeye. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu mambo magumu kwenye maisha yetu, sio kwamba anatuchukia na sio kwamba hatupendi. Kitu kimoja ambacho anakitamani kukiona ni kwamba mioyo yetu imekomaa au inapopita katika hizo nyakati iweze kufanywa imara, iweze kujengwa. Wataalamu wa dhahabu wanajua ya kwamba ili dhahabu iweze kung'aa inapotoka kwenye kuchimbwa lazima ipitishwe kwenye moto. Ukisema lakini moto mbona ni kama anaharibu? Sio kama anaharibu. Huo moto ambao unaona kama anaiharibu ndio unayemtengeneza sasa. Kwa magumu ambayo ni kama moto kwenye maisha yetu, huo ndio moto ambao unatutengeneza mioyo yetu kuweza kumjua nani? Kumjua yeye. Ingewezekana kabisa wape full supply ya kila wanachokihitaji kutoka Misri mpaka Kanaani, lakini mioyo yao ingekuwa haijajengwa. Ile mbegu ya Misri ilikuwa imepanda kwenye mioyo yao isingekuwa imetoka kirahisi. Kwa hiyo ilibidi wapitishwe katika nyakati fulani ili waweze nyakati ngumu, ili katika zile nyakati wamjue Mungu kwamba yeye ni mkate wa uzima, wamjue yeye ni chanzo cha ni Mungu wa vita, wamjue yeye ndio chemchemi ya maji jangwani. Sababu kila alichokuwa anakihitaji Mungu alikuwa anawapa, lakini hakuwapa mara ya kwanza. Kwa sababu gani? Alikuwa anataka mioyo yao iendelee kutoa ile asili ya kale, ile asili ya Misri iweze kupokea ile asili mpya ambayo ndio ahadi Mungu aliyowaahidia. Kwa sababu huko anapokwenda kurithi hiyo nchi, hiyo nchi kweli ni ya Mungu, lakini imekaliwa na maadui zao. Kwa hawaendi kwenda kwa kwenye kifaa cha makubaliano, lazima wanakwenda kupigana vita huko. Na vita vyenyewe vinaopigana sio vya kwao, vita ni vya Bwana. Kwa lazima wamjue Mungu vizuri na mioyo ijengwe katika Bwana ili Mungu akawapiganie huko anakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walipokuwa wakienda, walipopewa majaribu, lengo kubwa lilikuwa ni kuwajenga, lakini changamoto ni kwamba hawakuweza kuelewa kile ambacho Mungu alichokuwa anawapa. Na kila wakati jaribu lilipokuwa likiwapata, walikuwa wanaruhusu ile hali ya utumwa ndani yao, ile mbegu ya utumwa iliyo kwenye mioyo yao hiyo ya kwanza kuzungumza. Walikuwa wanaruhusu ile mbegu ya utumwa iliyo ndani yao iwe ya kwanza kuongea. Na ile mbegu ilipokuwa ya kwanza kuongea, ilikuwa inaongea uasi, ilikuwa inaongea kinyume cha neno la nani? La Mungu. Na ukisoma Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 14.
Ilifika wakati ambapo waliamua kurudi kabisa kule. Ngoja tuisikie vizuri hapa. Inasema mkutano wetu wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoa machozi, wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote akamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri. Unaona hiyo hali tena? Kilichokuja cha kwanza ni heri tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri tungalikufa katika jangwa hili. Mbona mmetuleta mpaka kwenye nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Mstari wa 4. Wakaambiana, tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Kwa waliona ni bora turudi tuliko toka. Hii hali ukiangalia vizuri ni matokeo ya mioyo yao jinsi ambavyo ilivyokuwa kiruhusu mazingira yaliyokuwa yamewazunguka yaongee zaidi ya vile ambavyo neno la Mungu linataka liongee kwenye mioyo yao. Na kwa nini walifeli? Ni kwa sababu hawakupata nafasi au hawakuyatazama kuyatafakari matendo makuu ya Mungu aliyowatendea. Kama ungeyatafakari yale matendo makuu ya Mungu, manake ni kwamba ile mbegu ya Misri ingeondoka ndani yao. Kitu cha kwanza ambacho kingekuwa kinatoka kwenye mioyo yao ni ile tafakari ya matendo makuu ambayo Mungu alikuwa amewatendea, kwa sababu ndani tunachokisema sisi au maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu ni matokeo ya namna ambayo yale mambo yaliyojaa katika mioyo yetu. Na baada ya kusema kwamba tumweke akida turudi Misri, hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Mungu akawapa sasa na mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli sisi sote ambao tuko hapa, Kristo ametukomboa. Na ni picha ile ile ambayo tumeipata kutoka kwa wale watu kwamba tumekombolewa kutoka kwenye mikono ya watesi wetu. Lakini ili tuweze kufaidi kutembea katika zile ahadi ambazo Mungu alizotupa, ni lazima mioyo yetu ijengwe na neno la Mungu. Lakini tusipokubali, tusiporuhusu mioyo yetu ikajengwa kwa neno la Mungu, ni rahisi sana ule udanganyifu ulio ndani ya mioyo yetu ukaturudisha Misri kama ulivyofanya hawa wengine. Kama ulivyofanya hawa wengine wakarudi Misri. Lakini katikati ya mkutano ule pale kulikuwa kuna watu wawili ambao wao hawakuruhusu ile hali ya mioyo yao kuwadanganya kiasi kile waende kinyume na maagizo ya Mungu. Katika ule mkutano kulikuwa kuna watu wawili ambao hawakukubali ule udanganyifu wa mioyo yao uweze kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Ukisoma hii Hesabu 14:6-9 inasema, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi. Wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi ile, atupe iwe urithi, atupe iwe yetu, nayo nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiuogope wale wenyeji wa nchi, kwa maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Haya ni maneno ya watu ambao mioyo yao imekubaliana na kile ambacho Mungu alikuwa amekitenda kwenye maisha yao. Anasema twendeni tukawafuate wale watu. Pamoja na kwamba tunaona ni watu wakubwa, lakini kwetu wale ni chakula, kwa sababu tusimwasi tu Mungu. Yaani nguvu yetu ipo kwenye, ikiwa tutamkosea Mungu hapo watatushinda, lakini ikiwa tusipomkosea Mungu wale tu ni chakula kwetu. Na wakati wanasema hayo, hawa watu wakataka kuwapiga mawe. Wakati wanakiri Bwana, huku tunakoenda, ikiwa hatutamwasi Mungu tunaweza tukawashinda wale watu. Hawa watu wawili katika mkutano wakaanza kupigwa mawe. Kwa sababu gani? Wao mioyo yao Haikukubali kutembea katika udanganyifu ambao adui alikuwa akihubiri kwenye ndani yao. Wenyewe walikataa wakasema hapana. Yeye Mungu ambaye alitutoa katika nchi ya Misri, tusipomwasi tunaweza tukaingia kwenye ile nchi. Kwa hiyo nguvu yetu ipo kwenye kutii kile ambacho ametuambia tufanye. Mengine yeye atafanya. Akituambia twende tutakwenda, akituambia tusimame tutasimama, kwa sababu vita si vya kwetu, vita ni vya kwake. Kwa walipokubaliana katika hali hiyo, ni hawa wawili tu ndio waliofanikiwa kuingia katika ile nchi ya ahadi, kwa sababu mioyo yao iliambatana na Bwana tangu wanaanza mpaka wanamaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kuna kitu ambacho sisi ambao tunaitazamia wokovu wa Kristo katika maisha yetu imetupasa kuitazama ni eneo la moyo. Hapa liliwadanganya wale watu waliotoka Misri zaidi ya watu 600,000 na kitu, kuwaambia kwamba Mungu hawezi akawatoa kwenye mikono ya maadui zao. Na walipokubaliana nayo, walipokubaliana na ile hali ambayo ilikuwa inatoka kwenye mioyo yao, wakaishia pale pale. Lakini watu ambao walisema hapana, tutakwenda sasa na Bwana atakavyosema, kwa sababu tunamjua yeye Mungu aliyetutoa katika mikono ya watesi wetu. Tumetafakari matendo yake ambayo amewatendea adui zetu kule Misri, na tumeona namna ambavyo alivyotuvusha katika bahari ya Shamu. Kinachofanyika tu ni kwamba tunajua kwamba yeye aliyeweza kufanya mambo hayo yote hawezi akashindwa kutufikisha kule ambapo ametuahidi, hata kama kuna watu wale watakuwa ni chakula kwetu. Haya ni maneno ya mtu ambaye moyo wake umekubali kubadilishwa na kufanywa upya sawasawa na maagizo ya nani? Ya Kristo. Lakini usipokubali maneno, moyo wako ukabadilishwa, moyo utakuwa kwanza kukudanganya kwamba hawa tunaowaona huko mbele watawatafuna, kwa sababu alipokuwa anasema hawa watu ni wakubwa sana, na sisi kwanza nafsi zetu tulijiona kama mapazi na ndivyo tulivyo. Kwa ukiruhusu moyo wako ukajaribu kukuhubiria, utakuhubiria maneno ya uongo, kwa sababu wenyewe ni una ugonjwa wa kufisha, una ugonjwa wa kuua, utaua ile ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kadiri ambavyo moyo unapolalamika, usikilizishe neno la Mungu, kwa sababu moyo una tabia ya kulalamika. Kila unapopita katika nyakati ngumu, moyo unakuwa kwanza kusema kitu, walaani, wanenee mabaya, watendee ubaya kama walivyokutendea wewe. Hili jambo limefika ukomo, hakuna namna naweza tukatoka. Watu ambao wanafikia hatua ya kutoa uhai wao ni kwa sababu kwenye mioyo yao ilijaribu kuwahubiria uongo ya kwamba hakuna namna nyingine ya kutoka kwenye ile tatizo tofauti, ni bora ujitoe. Njia pekee ya wewe kuweza kusurvive hapa ni kujitoa uhai wako. Kwa sababu gani? Moyo huwa ni mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kuujua? Unaweza kuona wakati unausikiliza, uko unausikiliza kana kwamba unakusaidia, kana kwamba unakusaidia. Yaani wakati unakupa huo ushauri wa kutoa uhai wako ni kana kwamba unakusaidia, kumbe ndio unakudanganya, kumbe ndio unakuua. Wakati unasema, unajiendelea kujisemea mimi ni wa hivi hivi, mimi ni mtu wa kufeli tu, mimi ni mtu wa kushindwa tu, mimi ni mtu wa kufanya hivi tu. Ukifikiri unasema uhalisia wa maisha yako, kumbe moyo unataka unakudanganya ili uyaseme haya mambo, uendelee kubaki na hali hiyo hiyo. Ni kweli nyakati ngumu zipo kwenye maisha yetu, tunatembea nazo, lakini usikubali moyo wako ukakuhubiria zaidi ya kile ambacho neno la Mungu linasema. Usiruhusu mahubiri mengine zaidi ya neno la Mungu ambalo linashuhudia ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu wakati unapoipa nafasi moyo wako kunena maneno ambayo yako kinyume na Mungu, ndivyo unavyotengeneza mazingira ya wewe kumalizika. Hawa watu walijifunga hapa hapa, wakasema tutafia hapa hapa, bora turudi zetu Misri. Na kile walichokisema ndicho kilichotimia. Kwa wakati unayasema maneno fulani ambayo unafikiri moyo wako umekuwa honest kwako, moyo wako umekuwa halisi kwako, unasema uhalisia wa maisha yako kwamba mimi ni mtu wa kufeli, hali yangu hii sijui kama nitapona, mimi nimezaliwa kwenye mazingira duni, mimi ni mtu duni, sijui kwanza kwetu hakuna hata mmoja ambaye amesha kuishi maisha zaidi ya hapa, hakuna hata mmoja kwetu ambaye amesha kufanikiwa zaidi ya hapa, sisi ni watu wa hivi hivi. Ukifikiri unasema ukweli, kumbe ndivyo unavyofunga hatima yako, kumbe ndivyo ambavyo unavyofunga, kumbe ndivyo unavyompa nafasi rahisi adui yako kukushinda.
Sana. Na wenyewe hautakaji, moyo huwa hautakaji kuamini au kuamini kile ambacho Mungu anakisema. Wenyewe huwa haupendi sana. Kwa sababu tulipokuwa tumemkosea Mungu, tulipokuwa tukiishi maisha ya dhambi, tulijengwa kwenye huo uhalisia kwamba maisha yetu yanatakiwa yaendane na kile tunachokiona na kukisikia. Mambo ya kuamini amini haya sio ya kwetu. Kuna tamani kila kitu tukione kwa kwanza kwa macho yetu, tukishika mikono yetu na tukihisi ndio tukiamini. Lakini tukiamini kwamba Yesu ndani yangu, Yesu anaishi, ni wachache sana kwanza wanaweza kukiri hivyo. Hasa hasa kwenye nyakati ngumu kwamba Yesu yuko ndani yangu, ni wachache sana ambao wanaweza kuwa na uwezo wa kukiri hivyo, kwa sababu tayari mioyo yao imekuwa programmed na adui kupingana na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Hem, tumtazame mfano mtu mwingine ambaye yeye pia anatufundisha kitu fulani kizuri sana. Hapo tumeona namna ambavyo watu walishindwa, lakini mtuangalie mtu mmoja ambaye yeye alitumia ushuhuda wa Mungu kubadilisha mazingira ambayo yalikuwa yamemsonga. Soma Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33 mpaka 37. Wale tuliona walipewa shuhuda za Mungu na waliona matendo makuu ya Mungu, lakini hawakubadilisha zile shuhuda ziwasaidie katika nyakati ngumu. Kuna mtu mmoja ambaye aliona shuhuda ya Mungu kwenye maisha yake, akabadilisha zile shuhuda zimsaidie kwenye nyakati ngumu. Ngoja tumsome mtu mmoja hapa. Samueli wa kwanza 17:33 mpaka 37 inasema. Ngoja tuone mstari wa 32. Daudi
Nitasoma Samueli wa kwanza 17:33 hadi 34.
sawa mpaka 37.
Neno linasema, amina. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen.
Asante. Daudi alikuwa na shuhuda mbili tu, simba na dubu. Wale walikuwa na matendo makuu mengi sana, mapigo 10, bahari ya Shamu, lakini bado ilishindwa kuwezekana. Daudi alipokutafakari namna ambavyo alivyowashinda simba na dubu, ile tafakari yake ikawa imejengeka kwenye moyo wake, kiasi kwamba wakati anakutana na Goliati akabadilisha kile alichokuwa anakutana nacho porini, akakileta sasa kwenye uhalisia mwingine. Yes, wakati nashindana na simba na dubu, huyu Mungu alinisaidia nikawapiga. Na sio tu kwamba nilikuwa nawapiga, walikuwa tayari wameshakamata mwanakondoo. Mimi namfuata akiwa tayari ameshamkamata mwanakondoo, ninatoa namtoa yule mwanakondoo kwenye mdomo yao. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana alikuwa ananisaidia. Bwana yule yule aliyenisaidia kwenye simba na dubu ataweza kuniokoa na Mfilisti asiye tahiriwa. Akachukua mazingira aliyokuwa amekutana nayo akayabadilisha kwenye nyakati ngumu alizokuwa ziko mbele yake, na Mungu akafanya kile kile alichokuwa amekiona. Ani Mungu wa kuzidisha au kupunguza au kuzidisha zaidi ya kile ambacho Daudi alikuwa anakiamini moyoni mwake kwamba atafanyaje? Atafanya. Mstari wa 39 nilifurahi sana nilipokuwa nikiusikia. Mstari wa 37 anasema Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na Mfilisti, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Na Mungu akafanya sawasawa na haya maneno nani? Ya Daudi. Nini? Wakati Daudi anashindana na simba na dubu porini, Alikuwa akitafakari yale matendo makuu ya Mungu kwamba mimi kwa nguvu zangu nisingeweza kupigana na hawa wanyama wakali, lakini Mungu ndiye aliyeniwezesha nikawashinda hawa wanyama wawili. Kama huyu Mungu ameweza akanisaidia hapa, leo nitashindwa kumpiga huyu Mfilisti? Ndio maana ni vizuri sana kutafakari matendo makuu ya nani? Ya Mungu, kwa sababu kuna kitu kinapanda kwenye mioyo yetu tunapotafakari. Wakati wa nyakati ngumu na kuulizwa maswali yasiyokuwa na majibu, ile tafakari yako inakuwa ya kwanza kujibu. Israeli wote walikuwa wanaulizwa maswali na Mfilisti mmoja, hakuna hata mmoja alikuwa anatoa majibu. Daudi alipokuja na akasikiliza kitu kile kile, akasikia na dhihaka zile zile za yule ndugu, lakini ile tafakari yake ya matendo makuu ya Mungu ikatoa majibu kwa nyakati zile, kwamba yule Mungu aliyenitoa kule anaweza akanisaidia hata na hapa. Alichokuwa nakisema ni udhihirisho wa namna moyo wake umekuwa set up, jinsi ambavyo amewekeza kumbukumbu au ametafakari au moyo wake umeweza kutafakari kujua matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yake. Ukiendelea kusoma kwa mbele utagundua kwamba Sauli akataka amvike sio na mavazi yake, ampe sio na panga lake aende, akamwambia hapana, haya mambo bwana mimi sijazoea. Acha niende hivi hivi. Na kutokea hapo Mungu akamsaidia na akafanikiwa. Kwa ndani ya moyo wa Daudi alikuwa anatafakari matendo makuu ya Mungu. Na ukifuatilia zaburi nyingi za Daudi utagundua jinsi ambavyo haya mambo ninayosema yalikuwa ni sehemu ya maisha yake. Yaani Daudi alikuwa akikaa anatafakari tu matendo makuu ya Mungu jinsi alivyo. Na ndio maana katika wafalme wote ambao wamepigana vita, Daudi alipigana vita vingi zaidi na hakuwahi kushindwa vita hata moja. Yaani katika vita vyote vilivyopiganwa na Daudi, ambao alipigana vita vingi zaidi, hajawahi kushindwa vita hata moja. Ukifuatilia historia yake vizuri utagundua kwamba alikuwa ni mtu wa kutafakari sana matendo makuu ya Mungu. Kuna mahali anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Ukisoma ile Zaburi ya 119 utaona jinsi ambavyo anavyozungumza na kudhihirisha jinsi ambavyo matendo makuu ya Mungu ndo amekuwa washauri wake, ndo amekuwa mwongozo wake. Nimekuwa nikitafakari mausia yako, ndo amekuwa washauri wangu. Kwa hiyo tunafurahia kuona maisha ya Daudi, lakini nyuma ya pazia au nje ya haya tunayaona, ndani kuna moyo ambao ulikuwa ukitafakari sana matendo makuu ya Mungu kumfanya Daudi kuwa hivyo alivyo leo ambao tunamsoma. Kwa hiyo hata wakati mgumu au hata wakati wa magumu hakuruhusu changamoto ziseme kwanza, bali aliruhusu nuru ya tafakari yake iwe ya kwanza kuzungumza. Kwa hiyo wakati anakutana na nyakati ngumu hakukubali, kwa sababu ukifuatilia juu tena Sauli naye alimkatisha tamaa, akamwambia ni kijana mdogo tu, hujai kupigana hata vita. Huyu jamaa amepigana vita tangu ujana wake. Lakini hakuruhusu pia hiyo sauti iwe kubwa kuliko ile sauti ya tafakari ya Mungu anayemjua aliyekuwa naye porini. Sasa haya mambo ukiyatafakari unaweza kaona ni mepesi mepesi mpaka utakapokutana na nyakati ngumu ambapo moyo wako unakaa katikati, unasikiliza, unaingiza hichi, unatoa hichi, unaingiza kile, unatoa hichi. Sijui nimpigie simu fulani, sijui nimwambie fulani, sijui nizungumze na fulani. Hapo ndipo utakapojua udhaifu ulio moyoni mwako. Utakapokuwa unaulizwa maswali magumu ambayo majibu hauna, ile tafakari yako ya Mungu ndio ambayo itaweza kukuweka kwenye utulivu. Na ukitaka kujua level ya watu kukomaa kiroho, angalia wanapokuwa katika nyakati ngumu. Ukiona tu cha kwanza kinachotoka moyoni mwake ni malalamishi na kulalamika na kuhuzunika, bado kuna kazi. Pia aliweza kuunganisha matendo makuu ya Mungu na imani yake ili msaidie kwa wakati wa sasa. Kwa hiyo aliunganisha tafakari ya matendo makuu ya Mungu kwa imani yake ili iweze kumsaidia wakati aliokuwa nao mbele yake. Kwa mifano hii sasa nataka tutazame habari za Agano Jipya, alafu nikwambie namna ambavyo tunaweza tukatumia tukatengeneza utaratibu wa kupandikiza mioyo yetu, kupandikiza vitu ambavyo au mambo ambayo yanaweza kutusaidia kujenga mioyo yetu itusaidie katika maisha yetu. Sasa wakati Mungu anaagana na sisi kwa Agano Jipya, baada ya kuona changamoto iliyo kwenye moyo wa mtu, baada ya kuona changamoto iliyo ndani ya moyo wa mtu, Wakati Mungu anatuletea agano jipya, hakuruhusu hii changamoto tuende naye kwenye agano jipya. Kwa hiyo alihakikisha kwamba wakati anatengeneza mkakati wa kuleta agano jipya, alikuja na mkakati pia wa kutatua tatizo ambalo liko kwenye moyo. Tumishi, nipeleke kwenye Ezekieli 36. Ezekieli 36 mstari wa 25 mpaka 26.
Nitasoma Ezekieli 36 mstari wa 25 na kuendelea. Neno linasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyongo vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Amen.
Amina. Anasema sitawaacha na huyo moyo wa jiwe, nitahakikisha natoa huyo moyo wa jiwe naweka moyo wa nyama. Nipeleke pia kwenye Yeremia 31. Yeremia 31 mstari wa 32 mpaka 33. Baada ya kuona changamoto tuliyoipitia, namna ambavyo moyo umekuwa ndo kikwazo tulichonacho kinachotufanya tunamkosea, alikuja na mkakati wa kutusaidia katika agano jipya, namna ambavyo tunaweza tukaishi maisha ya ushindi. Yeremia 31 32 mpaka 33.
Yeremia sura ya 31 mstari wa 32 hadi 33. Ni kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. Amen.
Amina. Amerudi tena pale pale kutuambia kwamba kuna shida tena kwenye moyo. Anasema sasa kwenye ile agano jipya atakachokifanya, ataandika sheria zake kwenye mioyo yetu. Ataandika sheria zake kwenye mioyo yetu, kwa sababu agano la kwanza ambalo Mungu aliagana na baba zetu lilivunjika. Sasa na shida kubwa ilikuwa imetokea ni kwa sababu moyo ulikuwa umepata shida. Eneo mojawapo ambalo lilikuwa lina hitilafu ni kwenye moyo. Akasema sasa nitawaondolea moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama. Huo moyo wa nyama nitaandika sheria zangu huko ndani, ili kwamba mpate kunijua, ili mimi niwe Mungu wenu na nyie muwe watu wangu. Haya yalitimia, na mwandishi wa kitabu cha Waebrania anayarudia tena maneno haya haya kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 na ule mstari wake wa 15 mpaka 18.
Nitasoma Waibrania sura ya 10 mstari wa 15 hadi wa 18. Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Amen.
Asante.
Amen.
Rudi tena kwenye Waebrania sura ya 8, anazungumza tena maneno hayo hayo, anzia mstari wa 9 na wa 10. Waebrania 8:9, 10.
Waibrania sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 10.
Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Amen.
Amina. Ukiendelea mbele kidogo anasema, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Baada ya kutusamehe dhambi zetu na maovu yetu, alichofanya kingine ni kuondoa moyo wa jiwe afu akaweka moyo mpya. Huo moyo mpya akaandika sheria zake. Hizo sheria zake ili kwamba tupate kuwa watu wake na yeye apate kuwa Mungu wetu. Kwa hiyo linapokuja swala la moyo na dhambi, haya maeneo mawili huwa yana urafiki wa karibu sana. Ndio maana wakati Mungu anashughulika na dhambi ya kuacha moyo baki hivyo hivyo, aliamua kuondoa ule moyo afu aweke moyo mwingine. Ninapomalizia na Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 3. Wakorinto wa pili 3:2 mpaka 3.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Asante. Kwa Roho Mtakatifu ni mwandishi na mahali anapoandika ni kwenye vibao vya mioyo yetu.
Amen.
Kwa hiyo ili Mungu atusaidie kutoka kwenye ile tatizo ambalo mtumishi alihubiri Jumapili iliyopita la dhambi, alitusamee dhambi zetu, lakini hakutuacha hivi hivi. Alitupa moyo mpya afu akatupa na Roho yake, ili kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuandikia sheria za Mungu tupate kumjua yeye. Nataka tutazame hatua kama mambo kama mawili matatu ambayo namna ambavyo tunaweza maana tumeona Roho Mtakatifu ndo anayeandika hayo mambo katika mioyo yetu. Sisi tunachukua hatua gani sasa ili kumpa nafasi afanye anachotakiwa kufanya kwenye ndani yetu? Kwa hiyo mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye ili yatusaidie kuandisha mioyo yetu kubadilishwa, mioyo yetu kufanywa upya. Kwa sababu tumejua kwamba sisi ni kweli ndani ya Kristo tumefanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tumekuwa watu wapya. Dhambi tumesamehewa, uovu tumesamehewa, lakini kuna programu ambayo iko kwenye mioyo yetu ambayo inatakiwa ifutike, iondoke ili iandike kitu kingine kipya. Hiyo programu ya zamani ndio ambayo imetuletea matatizo tulionayo saa hizi. Mambo mengi ambayo mfano Jumapili iliyopita nikwambia Yesu alipokuwa akishughulika na dhambi alikuwa anamwambia umekuwa mzima usitende dhambi tena. Alikuwa akishughulika na dhambi anamwambia umekuwa mzima usitende dhambi tena. Na kuna wakati alikutana na tatizo akajua kabisa hili tatizo sio imani bali ni dhambi ndio iliyomfunga huyu mtu. Sasa baada ya kugundua kwamba shida sasa ni dhambi, akaiondoa dhambi kupitia mauti yake. Lakini sasa sisi ambao tumepokea msamaha, ili tuweze kuishi kwenye huo msamaha, lazima kuna mabadiliko yafanyike ndani kule kwenye moyo. Na Mungu akujua kwamba umuhimu wa moyo kwenye kumsaidia mtu kuishi ule wokovu aliompatia, alianza kuifanya roho kuwa mpya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Roho ikawa sawa, lakini pia moyo unafanywa upya siku kwa Biblia inasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa kwenye moyo kule panafanywa upya siku kwa siku kwa neno la Mungu. Kazi ya neno la Mungu ni tunapokuwa nalitafakari, Roho Mtakatifu analichukua lile neno kudesign mioyo yetu upya.
Ingetakiwa saizi kama zamani tungekuwa tuko busy na maisha yetu huko mtaani, hata kanisani tulikuwa hatuji. Mimi kipindi kile nikiwa kwenye kanisa fulani huko, nilikuwa nikienda ibadani, najua ibada yangu ni masaa mawili, tena mawili ni mengi, saa moja na nusu. Ukienda misa za asubuhi ile ni nusu saa mpaka saa moja. Sasa ningekuta niko busy na maisha yangu. Lakini sio hivyo tu, mambo ya kuwepo ibadani na kusikiliza neno la Mungu ilikuwa si, kwa sababu kwanza sijajua labda kama mbadilisha saizi. Walikuwa wakiwa wanasoma neno wakwambia hata limetoka kwenye kitabu, yani sawa wanakwambia somo latoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Ilianza kusoma sura ya ngapi, mstari wa ngapi? Hamna. Kimaliza pale inazofuata ni vitu vingine. Kwa hiyo unaondoka pale, kumbukumbu hata kujua imesomwa kutoka kwenye sura gani na mstari gani ili ukafuatilie mwenyewe haipo. Labda kama umeanza saa hizi. Ila zamani nilikuwa nafuatilia kujua mbona huyu hawasemi? Na maana mimi nikitaka kufahamu hicho anachokisema kama ndivyo kilivyo nikafuatilia nyumbani, nitajuaje? Sasa ile ni programu ya zamani ambayo tulikuwa nayo kwamba Biblia kwetu ilikuwa sio kipaumbele, ilikuwa ni kama tu ni sehemu ya ibada. Vitu vingine vitaendelea, ile liturujia itafanyaje? Itaendelea, kwamba kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu zaidi vitaendelea. Lakini sasa baada ya kuwa tumempokea Kristo, nikaja kugundua kwamba okay, kumbe natakiwa moyo wangu uwe kila siku nalisikia lile neno la Mungu na kulitafakari ili nifanye upya, kwa sababu nilikuwa nimetengenezwa kufanya mipango ya shetani. Nilikuwa najua mtu akinikosea usalama wake na mimi nimrudishie. Nilikuwa nikitendewa ubaya ninalipiza. Nilikuwa nikifanya kitu chochote tu siliko aliko mbali linatoka tu lenyewe, si limejaa moyoni, natoka tu, na alikuwa alihitaji nguvu kubwa, linatoka. Lakini sasa baada ya kumpokea Kristo, ile programu ya zamani inatakiwa ifanyaje? Iondoke, kikae kitu kipya pale, akae Kristo pale, lekae neno la Kristo pale, ili mtu atakapokuwa ananisikiliza aipokee neema ya Kristo iliyo ndani yangu. Biblia inasema na maneno yakolee munyu, ili watakapowasikiliza waione ile neema ya Kristo iliyo ndani yenu. Kwa sasa ili tubadilishe huo mfumo sasa, tutoke kwenye mfumo wa zamani tuje kwenye mfumo mpya. Na wakati tumeanza hii ibada nilikwambia maandiko fulani nilikuwa nasoma pale mwanzoni kuonyesha umuhimu wa mioyo yetu. Moja kati ya eneo ambalo moyo unafanya kazi yake ni kuhakikisha kwamba jinsi unavyofikiri moyoni mwako ndivyo ulivyo. Sasa ili uweze kufaidika na kubadilisha maisha yako, ni lazima moyo wako uweze kupata nuru au maarifa ambayo yanaweza kufikisha kwenye hatima yako. Sio kila maarifa tunayopokea yanaweza kutufikisha kwenye hatima zetu. Binafsi nimepata nafasi ya kusoma soma sana ya mambo ya ulimwengu, lakini sijaona yakinisaidia zaidi ya vile ambavyo nimekutana na neno la Mungu kwa miaka hii michache ambayo nimepata nafasi ya kukutana nalo, ndio limenishape kwa hivi nilivyo leo. Lakini miaka mingi ambayo nimekaa nikisoma nisingeweza kuwa hivi nilivyo leo. Lakini neno la Mungu ambalo nimelipokea ndani ya muda mfupi nimeona lina matokeo makubwa kiasi kwamba sasa hivi ninatazamia, sio kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kukamilika, bali nakaza mwendo niifikie medali ambayo Kristo amefanyaje, amewaahidia watu wote wanaomfuata. Lakini sasa ili niweze kufikia hiyo level, lazima moyo wangu uendelee kutengenezwa siku kwa siku, ufanywe upya. Na namna gani ya kufanya upya? Turudi kwenye kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8. Yoshua 1 mstari wa 8. Namna gani tunaweza tukaanza kutumia msaada wa kibibilia kwenye kutengeneza mioyo yetu ili ifaidishe maisha yetu. Yoshua 1 mstari wa 8.
Nitasoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Amina.
Asante. Asante. Nani ambaye apende kufanikiwa? Nani ambaye apende kustawi? Ukiuliza ile swali, kila mmoja anapenda kufanikiwa, kila mmoja anapenda kustawi. Lakini nyuma yake, kabla tujafika kwenye mafanikio na ustawi, nyuma yake kuna ngazi zinazotufikisha kwenye hiyo hatua. Anaanza kusema kwamba kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku. Nikaa najiuliza, ukipiga vizuri hesabu hapa utagundua kwamba hilo ni swala la kila siku.